Heri ya mwaka mpya kwako mtazamaji wa Daily News Digital. Bila shaka umesherehekea vyema na kuukaribisha mwaka huu kwa furaha ya hali ya juu. Sasa kwenye harakati za kuukaribisha mwaka huu 2020 katika mikoa mbalimbali nchini, wasanii na waburudishaji walikuwa na kazi moja ya kusherehekea na mashabiki wao kuukaribisha mwaka huu wa 2020. Msanii Harmonize alikuwa huko mkoani Mtwara katika jimbo la Tandahimba akisherehekea na wananchi ambao ni ndugu pamoja na jamaa zake. Naye msanii Nandy alikuwa huko mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi akisherehekea na wakazi wa mji huo na kukaribisha mwaka kwa staili ya aina yake. Na wachekeshaji walikuwa huko Zanzibar katika mji wa Fumba wakiukaribisha mwaka kwa kuwavunja mbavu wananchi wa mji huo. Lakini kubwa kuliko ambalo bado lipo kwenye vichwa vya wananchi wengi ni msanii Diamond Platnumz ambaye alikuwa mkoani Kigoma, mkoa ambao ni asili yake ya kuzaliwa, akifanya tamasha la kuazimisha miaka 10 tangu aingie kwenye muziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava. Show ya Diamond ilihudhuriwa na watu wengi zaidi wa Kigoma na pengine ndiyo show ambayo ilikuwa na watu wengi zaidi kwenye mkesha wa mwaka mpya kutokana na vigezo mbalimbali. Ukiachana na show iliyoshika hisia za watu wengi kutokana na namna ilivyoandaliwa, kuanzia kwenye safari ya treni ya wasanii wote waliotumbuiza kwenye tamasha hili kubwa kabisa, ilikuwa ni surprise aliyoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli wakati msanii huyo akiwa jukwaani. Kilichotokea ni kwamba Rais Magufuli alipiga simu kwa Diamond wakati akiperform na kumsifia mbele ya umati wa Wanakigoma, huku watu waliofika uwanjani hapo wakishangilia baada ya katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole kupeleka simu kwa Diamond na kumwambia kuwa Rais Magufuli anataka kuzungumza naye.
Mimi nakupenda sana na nawapenda watu wa Kigoma na napenda miziki yako pia. Ninawatakia heri ya mwaka mpya na Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru sana na tunakupenda sana na tunakuhakikishia vijana wote hapa, awamu inakuja tunapita kwa kishindo sana, tunapiga kishindo cha 100 kwa 100, 100 100. Magufuli!
Baada ya tukio hilo, msanii Diamond alitumia muda wake na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na tukio hilo. Ninanukuu: "Ni adimu sana kumpata rais ambaye anaweza jali wananchi wake, akawajali vijana, tena hususan kujali wanasanaa. Rais ambaye licha ya wingi wa majukumu mazito aliyonayo, lakini akatenga muda kutazama onyesho lako. Kama haitoshi, katikati ya show akakupigia na simu juu kukupongeza kwa kazi unayoifanya, lakini pia kuwasalimu na kuwatakia heri watu waliohudhuria show hiyo. Jambo la kipekee na inataka rais mwenye roho ya kipekee sana, rais ambaye si mjivuni, mwenye upendo wa dhati kwa nchi na wananchi wake. Shukrani sana sana Mheshimiwa Rais. Daima nitaendelea kujituma na kupigania sanaa yetu ili ilete sifa na heshima nchini, lakini pia kuzalisha ajira zaidi kwa vijana wenzetu." Hii sio mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kupiga simu kwa msanii huyo akiwa jukwaani. Aliwahi kufanya hivyo huko nyuma kwenye tamasha la Wasafi.